Hello guys, welcome back to another video, another bagambanga to Anikana Shows, si ndio? Guys, msisahau kwenda pale kwa YouTube yangu ukiwa ujui venye najiita Annita Dave for Anikana Show. Usiende pale usubscribe, like, share and comment. So guys, niko na demu wetu hapa Mama Shiko, mnakumbuka video ya jana. So nataka nimsalimie, tubonga boga kiasi na yeye, tukijua anaendeleaje, si ndio guys? Nawapenda sana, msubscribe, like, share and comment. Mambo Mama Shiko.
Poa.
Mkoaje?
Tuko poa.
Mko poa ama tuko poa?
Niko poa.
Uko poa.
Eh.
So guys, mliona venye kuliendelea. Pia wewe Mama Shiko, nikipeana story kwa mafans wangu pia usikize. Uliona venye kulienda. Na hebu kwanza niambie, juu ulitoka kwa video ukaenda ukatoka ukaenda, ulienda wapi?
Mi nilienda kwanza, nikaenda kulia, nikaenda tu kwa kihoteli kingine hapo hivo tao.
Na watoto?
Watoto niliwapeleka kwa rafiki yangu, hata ni mtoto mmoja, si watoto. Nikamwambia niko na stress, wacha niende nijue ni aje. So nikaona siwezi kaa kwa nyumba juu sitaki huu mzee anipate kwa nyumba. Si nikaenda tu huko kwa hoteli nikaitisha chai na nikaanza kumeditate nikilialia polepole.
Pole pole sana.
Eh.
Sasa nikuulize, kutoka hiyo siku amekupigia simu ama mmeanza kuongea na yeye ama kukwaje?
Kuongea hatuongei, anajaribu kunipigia simu sana but sichukui simu zake.
We juu kulienda venye kuliona, ulisikia ana cheat na you are Moiru, si unajua Moiru? So mi yes, hiyo kitu naifeel venye unaifeel, cause pia mimi siwezi taka yani kufanyiwa kitendo kama hiyo, unaona? So mi kwangu naweza taka uniambie venye tunaweza saidiana na wewe to solve hii kitu, cause mi sikuwa nimekuja hapa kukosa, yani mkosane na bwanako, unaona? Na mi sikuwa natarajia kutafanyika venye kulifanyika. So tutafute solution yenye tutaweza kusolve hii kitu iweze kwenda poa, isiende yani ifike mahali mmekosana na mzee wako, yani hadi mtoto akuje kuumia, unaona? So mi nilikuwa nakuomba tuweze kukaa chini na wewe hadi tunaweza sofia hapa tuweze kuagriana kenye tunaweza so yani kenye kinaweza tuma tu solve hii kitu, si ndio? Wewe kwako unaweza taka nikusaidia aje?
Hey.
Juu unajua kenye kiliendelea, obvious unajua kenye kiliendelea, eh? Wewe unaweza taka aje?
Okay, mi naweza taka tu huyu mzee akubali makosa yake. Okay, akikubali mi nitamsamehea. Then tuongee like a family juu pia huyo Moiru venye alifanya si poa na alikosea pia bwanake.
Ehe, si poa kabisa.
Saa unaona, so naweza taka tuongee si wote turudishe amani juu tusiangalie tu hapa, tuangalie future. Tena mtoto kama huyo wangu anaweza umia juu mi kwanza siwezi rudi home kwetu. Saa mi naona tu heri kama utatusaidia to solve it will be okay.
We unapenda huyu mzee wako kabisa kabisa kabisa.
Ah, nampenda.
Na nikuulize, huyu Moiru ameshai kukupigia simu ama umeshai muona?
Moiru kuna siku nilikuwa napita tao nikamwona akinunua vitu mahali but mi sikumsalimia juu hiyo issue inanisumbua. Eh.
Na nani na huyo bro yako, bro in law?
Brother in law hajaniongelesha but nilipata amenitext jana aniambia can we, yani tutafutane, tutafute solution juu anaona sasa, unaona huyu ni brother yake, sasa anashindwa ata lose brother yake. Haya, na mimi pia nimelose ndoa yangu na pia yeye amepata hasara juu hana bibi sa, yani tuseme tu bibi yako akicheat si tu hutaki mambo na yeye.
Na juu hamuyuko pamoja na mzee wako, huu mtoto amefika mahali kukuuliza baba yake ako wapi?
Azi, bado ni mdogo.
Ako old?
Ako 4 years, lakini kuna wakati ananiambia.
4 years anafaa kukuwa akiuliza.
Ah, na namuonanga tu, haulizangi sana, lakini haezi realize kama kuna issue kati yangu na bwanangu. Harealize tu mambo tu iko normal.
Iko normal. Na kwani hamuyuko pamoja? Kumbuka hivyo. Kwa hivyo anaona ikiwa normal mkiwa mmekaa na yeye huko kando bila baba yake.
Oh, baba yake ni vile anakujanga sasa okay, for example mtoto akicheza, akimuona anaenda. But kuna siku alininyemelea.
Anachezea wapi, anamuonea wapi?
Okay.
Kwani mko plot moja ama kukuaje?
Hapana, hiyo plot yenye nilihamia, yani ni kama bwanangu anajua. So ye hukuja kuja hiyo place. So mi sitaki kumuona, but akipata mtoto anamchukua, anamnunulia vitu, anampea do, mtoto anarudi. Lakini kuna siku tu moja tu mtoto aliniuliza, "Kwani daddy mbona hakai na sisi?" Saa mi nikajaribu kumpigisha tu raundi hivi asahau.
So unataka kusema tukienda pale utaomba mzee wake, lakini wewe si wewe umekosea. Ni anafaa kukuomba msamaha.
Mi sijakosea.
Ama wewe unajikosea? Nichukue simu hiyo yako. Hebu nipe kwanza simu yako.
Kai, simu nimeacha. Nimeacha kwa nyumba.
Mbona uache na ni mimi nimekupigia nikakwambia mahali tutapatana.
Maybe niende. Sijui nimesahau, haki ni haraka. Juu sikuwa nataka kuchelewesha. Haki sijui hata nimetoka kwa nyumba bio bio. But naweza endea tu, mi simcheat.
Kuna mahali mmeshaikosana na yeye, ni wewe umepatwa na makosa?
Tai, mimi hapo kwa kukosana sijai mkosea. Na kama nimewahi mkosea mara mingi namwambianga pole. Saa maybe aseme sasa kama nimewahi mkosea.
Kwa hivyo hamjai kuwa na issue yoyote kwa nyumba?
Hapana. Issue yenye inaweza lead to cheating, hai sioni kitu kaa hiyo.
We, mi sikuwa nimekuja hapa mkosane. By the juu unaona venye tulipatana na huyu brother yako in law. Mi alinieleza about ati ni brother yake anamshuku, sijui anaambiwa nini nini. Sikuwa naamini naweza pata kitu kaa hiyo. Mi sikuwa naamini nitapata vitu kaa hizo by the way. So mi pia nataka kutafuta hadi yule mwiru wako, unaona? Ndivyo tuweze kuongea pia na yeye, na yeye nijue venye anataka. Unaona venye alitufuruga?
Hii kwanza nilistuka.
Mi kwanza nilifuga, sijui hata saa hii kama nikimpigia simu anaweza nichukulia simu. Juu kutoka jana nimempigia simu na hachukui simu zangu. So pia yeye nitamtafuta nijue venye tutasolve hii kitu, cause pia mimi siwezi taka wakosane na mzee wake. Na ni kitu wanaweza ongelelea na waisolve, unaona?
Na tena waharibu kwangu.
Na tena mko mumeoleka kwa boma moja.
Sasa hiyo ndio hata baya.
Hiyo kitu mmeoleka. Ujue hata mkienda kwa wazazi, kitu ya kwanza hao vijana ndio wanaweza laumiwa na huyu msichana. Huyu kijana bwanako na huyu mwiru. Unaona? Cause wazazi wanaweza shida mmeoleka kwa boma moja na alafu mnakuja kuchitiana, unaona? So unaona likifika kwa wazazi naona bado itakuwa yani hamtaeleweka cause brothers na mabibi, unaona?
Hai, hiyo kitu ni baya.
Ni baya sana.
Hey, abomination.
So nitatafuta huyo nani Mwiru, tutaongea na yeye. Ni sawa, wewe uko sawa venye umesema ni tu, in case bwanako anipigie simu aniambie na kuomba msamaha, in case nikuite utasikia Kenya nakwambia.
Okay, mi naweza taka wakuwe wote pamoja. Unaona?
Wote hadi bibi ule mwingine.
Hadi bibi. Juu sasa mi unaona mi ndiye niliolewa kwanza kwa hii boma. Huyo msichana ni mtoto kwangu, lakini nilimwelcome vizuri. Sasa kukuja kufanya tabia zingine si poa. So naweza omba tupatane, yani tupatanishe, unaona? Turudi tu venye tulikuwa, tukae na amani na waombe msamaha. So mtu akiomba msamaha si anasamehewa tu.
Ni kweli.
Tuseme tu si tunajua Bible. Hivyo tu.
Ni sawa, haina shida. Akiwa ni sawa, umesema akikuja akikuomba msamaha utaweza kukaa hapo ukiwa umetulia, Usikie venye nakuambia.
Mm.
Yaani akiwa hiyo siku hakutakuwa na vurugu, mi nita make sure nitampigia simu, nitamtafuta, nijue ile siku nitakuja tukae chini, but for today nataka nione kama nitaweza kutafuta huyo dem, ule mwili wako, nione kama na yeye ataweza kuongea na mimi.
Mhm. Mm. Eh.
Unajua venye alinifuruga, alinifuruga baga sana sana, but nita make sure leo nimemtafuta.
Hiyo siku ilikuwa wapi? Sawa.
Hata naweza ulizia, naweza pigia huyo bwanake nimuulize hiyo salon yenye alikuwa anasema ni wapi, niweze kuona kama naweza kama mpata hapo, ama ni simu nitampigia simu nimwambie akuje mahali fulani.
Mm. Mm.
Akiwa atanichukulia simu ni sawa, nimuelezee mahali atanipata.
Mm.
Lakini tutaongea ndivyo nifike mahali niite bwanako muweze kuongea, si ndio?
Mm. Sawa.
Sawa. So sawa.
Haina shida.
So guys, mmesikia venye amesema, maybe kesho ama kesho kutwa nitaweza kuita hao watu wote juu amesema tukiita wote kuzu wameoleka kwa boma moja tutaweza kusolve hii kitu vizuri, si ndio?
Mm.
So guys, stay tuned with me. Mwenda pale kwa Annita Dave, msubscribe, like, share and comment. Nawapenda sana. For Anikana Show guys, niliwaambia lazima tu balance, tuanike ukweli na uongo, si ndio? So guys, bye bye. I love you. Nawapenda sana.